Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Mange Kimambi, ROMYJONS, Zuchu bana. Mange Kimambi amekuja na kumkingia kifua Zuchu baada tu ya ROMYJONS kumtania kwenye komenti baada ya Zuchu kuposti ile picha, lakini picha hizo zilikuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Lakini Mange Kimambi kupitia app yake ya Mange Kimambi bana amekuja na kufichua na amekuja na kumkingia kifua Zuchu na kuzungumza ifuatavyo. Tunaenda kunukuu kutoka kwa Mange Kimambi, alianza kusema nini? Mange Kimambi alianza kwa kuandika hivi: Romy una utani mbaya sana. Romy una utani mbaya sana. Ukiangalia matani ya Romy huwa anaongea vitu vya ukweli na wala sio utani. Huwa anafikisha ujumbe ambao akikaa na watu huwa wana discuss. Kila mtu anajua Zuchu hana SHEPU, ila yeye kama shemeji kumtania kitu kama hicho tena public ni halali Khadija Kopa akasirike. Ikumbuke Khadija Kopa bana alikasirika mpaka naye akaja kukomenti pale kwenye ukurasa wa Zuchu, lakini akaendelea kwa kusema hivi: hata kama Zuchu kajichekesha kuwa ni utani, ila imepenya na ameumia, ila imepenya na ameumia. Kiukweli mimi sijawahi kuyapenda matani ya Romy, sio kwa Zuchu tu, ila kwa wote anawatania, ila kwa wote anawatania public vitu vya ukweli. ROMYJONS bana, Mange Kimambi anasema ya kwamba hajawahi kabisa kupenda matani yako kwa watu wote ambao unawatania public. Lakini wadau mbalimbali na wenyewe walikuja wakaanza kuweka komenti zao baada ya Mange Kimambi kumshushua ROMYJONS na kumwambia ana matani mabaya sana. Na sisi tukasema acha tupitie komenti za wadau wamezungumza nini baada ya kusoma katika ukurasa huu wa Mange Kimambi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba aliweka emoji za kucheka na akasema kwamba ila RJ mimi nachekaga tu, ila RJ mimi nachekaga tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu ndo mzuri anayekwambia ukweli. Mimi nina kijana wangu mtaa mzima wanamjua kwa kuitania watu, utani wa fakti. Akaweka emoji za kucheka. Kila wakati watu wanakuja kuniambia mwanao anatania, lakini anaongea ukweli japo utani. Akaweka emoji za kucheka. Ila watu wa hivyo huwa hawaelewi kama utani wao ni ukweli. Ukimuuliza naye anakuuliza kumbe nilimtania ukweli, anakuuliza kumbe nilimtania ukweli. Akaweka emoji za kucheka kisha akaweka emoji za kumnyoshea mikono Romy wa Johnson bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yeye mbona hatumtanii na kufilo kwake. Anaboa na komenti zake, sijui anajikuta nani jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ila huyu Romy ana roho mbaya fulani, anaonekana waziwazi. Ndio maana Lukamba alimwambia angekuwa Simba sijui ingekuweje, akampandikiza mke wake huko, maana kawaida kashindwa. Ehe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ukitaka kujua Zuchu ana shape nzuri mweke na Mange Kimambi. Mange. Ukitaka kujua Zuchu ana shape nzuri mweke na Mange Kimambi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba anakela utani wa ngumi huo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wala hayaboi, msimgombanishe Romy na marafiki zake. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mwacheni aongee ukweli, kwani ni uongo Zuchu, kwani ni uongo Zuchu hana SHEPU, ana SHEPU gani Zuchu, ana SHEPU gani? Diamond alikuwa anampenda anapendeza na Diamond alikuwa anapendeza na Tanasha bwana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Zuchu naye anajichekesha kisa kaka wa bwana yake, lakini angekuwa mtu mwingine angemchamba. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu huwa anaongea lili, haongopagi, anatumia jokes kuongea ukweli. Huwa anaongea lili, anatumia jokes kuongea ukweli. Mbona Zuchu ana kimwili kizuri tu jamani? Huyu alikuja akasema hivyo, mbona Zuchu ana kimwili kizuri tu jamani. Watu wameweka komenti zao nyingi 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 sana, na wewe nakusiweka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya.